Yo, msanii Marioo ameingia kwenye listi ya moja kati ya watu ambao wameweza kufanya video yake kuwa na wasanii tofauti tofauti wengi ambao wameweza kujumuika kwenye video moja. Tunafahamu kwamba bana Marioo katika siku za hivi karibuni ameachilia track yake ambayo inafahamika kwa jina la Ha Ha Ha, ambapo sasa takriban sura za wasanii 27 wameweza kuonekana kwenye video hii hapa. Sasa leo nitaenda kukutajia bana listi ya wasanii tofauti tofauti ambao wao walishai kujumuisha bana wasanii tofauti tofauti wakajumuika kwenye video moja. Sasa kabla ya hapo nataka tu nikwambie kwamba kunayo budget ambayo budget hii ni ya wimbo wa huu wimbo ambao unafahamika kwa jina la Ha Ha. Baada ya sasa ya mahojiano ambayo bana director Joma lakini pia Omi Black ambaye yeye ndo anahusika na masuala ya budget aliweza kufunguka kwamba takriban milioni 70 iliweza kutumika kwa ajili ya bana kuiandaa hii video mpaka kuweza kukamilika na mambo yakawa safi kabisa. Watu wengi wakawa na mijadala mingi sana kuweza kumuona bana kuweza kuwaona mastaa tofauti tofauti wakiwemo mule ndani. Tunafahamu kwamba kwa upande wa Marioo imekuwa ni kama ni mara ya kwanza kuachilia track yake ikiwa na wasanii wengi wengi wengi. Sasa takriban wasanii 27 si haba, na kama unavyofahamu kwamba wasanii sasa hivi pengine labda wanaweza kawa na mbanga zao, mitikasi yao kaweza kuwachukua, lakini pia kuweza kuwafanyisha bana video moja imekuwa so poa. Sasa hivi mimi nitaenda kukutajia listi ya wasanii tofauti tofauti ambao wao walishawahi kuwajumuisha mastaa tofauti tofauti wakaonekana kwenye video moja. Kama hujawahi kufuatilia basi nataka tu nikusanue kupitia hapa hapa bana Sawasawa Online Digital. Bana kuna wimbo ambao unafahamika kwa jina la Wish, wimbo wa Kusa. Wimbo huu ulikuwa na mastaa tofauti tofauti ambao waliweza kujumuika mule ndani na baadhi ya watu wengi sana kubaki na midomo wazi kwamba hata huyu yupo. Lakini pia kuna wimbo ambao unafahamika kwa jina la Habari Ndo Hiyo, wimbo wa Mwana FA pamoja na AY. Wimbo huu ambao ulishia kufanya vizuri kabisa back in the days, bila shaka ni kwamba malejendari mnaupata. Lakini pia wimbo namba 3 unafahamika kwa jina la Nikam, wimbo wa Weusi. Wimbo huu ambao pia uliweza kuwakutanisha mastaa tofauti tofauti ambao uliweza kujump in kupitia wimbo huu hapa. Wimbo namba 4 unafahamika kwa jina la Pesa, wimbo wa Mr Blue, Busy Babylon, aliweza kuwakutanisha mastaa tofauti tofauti uliweza kujumuika mule ndani. Lakini pia kuna wimbo wa CNN, bana wimbo wa Ngwea featuring Fid Q, wimbo ambao ulishafanya vizuri kabisa back in the days, lakini pia sasa hivi pia unaendelea kufanya vizuri baada ya kuweza kukutanisha mastaa tofauti tofauti waliweza kuonekana kwenye video moja. Kupitia huo wimbo pia wa CNN, nataka niruke mpaka nafasi ya sita. Nafasi ya sita ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Starehe Gharama, wimbo ambao ni wa Tunda Man aliweza kumshirikisha bana mfalme wa Bongo Flava ambaye anapenda kujiita Alikiba. Lakini pia kwa upande wa msanii mwingine ambaye aliweza kuhusika kwenye huu wimbo bana ni Chege, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Starehe Gharama. Oya oya ka ukijua Starehe Gharama. Lakini pia ukiachana na huo wimbo bana, wimbo namba 7 ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Natafuta Kiki, wimbo wa Rayvanny. Pia uliweza kuwakutanisha mastaa tofauti tofauti ambao waliweza kuonekana kwenye video moja na ukafanya vizuri kabisa back in the days, lakini pia ulikuwa ni moja kati ya wimbo ambao ulimtambulisha zaidi Rayvanny kuweza kufahamika na baadhi ya watu tofauti tofauti kujua kipaji cha msanii huyu Rayvanny. Kuna wimbo ambao unafahamika kwa jina la Mitungi Mikasi, ukiwa ni wimbo namba 8, wimbo wa Ngwea pamoja na Feluz. Bana Mitungi Mikasi bana ulifanya vizuri kabisa back in the days. Sasa hivi pia unaonekana ukisikika katika sehemu tofauti tofauti, mabaa, maclubs, bado ukiendelea kupigwa, lakini pia ukiendelea kufanya vizuri kabisa. Lakini pia ni moja kati ya wimbo ambao ulikuwa na mastaa tofauti tofauti ambao waliweza kuonekana humu ndani. Kuna ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Goma la Manzese. Bana wimbo huu ni wimbo namba 9 ambao niko nao bana kupitia zile list ya videos ambazo zimeweza kuonekana zikiwa na mastaa wengi. Wimbo ambao unafahamika kwa jina la Goma la Manzese, Tip Top Connection, wao waliweza kufanya wimbo huu kuonekana ni moja kati ya wimbo ambao uliweza kuonekana ukiwa na mastaa tofauti tofauti ambao waliweza kuonekana humu ndani na uliweza kufanya vizuri kabisa back in the days, na mpaka sasa hivi pia ukiendelea kupigwa bana kupitia vipande tofauti tofauti. Sasa wimbo namba 10 ni Kigoma All Stars ambao wao waliweza kukutana wasanii tofauti tofauti wa Kigoma. Tuliweza kumuona Diamond Platnumz pale, Baba Levo na wasanii tofauti ambao waliweza kufanya vizuri kabisa kupitia wimbo huo wa Kigoma. So hii ni top 10 ya bana list ya video tofauti tofauti ambazo zimekuwa zina wasanii wengi, lakini pia kunazo zingine ambazo bila shaka ushakutana nazo, lakini pia natamani uniambie ni video gani ambayo pengine ilikuwa na mastaa tofauti tofauti ambayo wewe uliweza kuipenda kinoma noma. So nitapenda sana nikiona comment yako kwenye comment hapo. Bana mimi ni Askofu Marcelo on this one. Bana na hii ni Sawasawa Online Digital. Till next time, bye bye.